Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Isabel, nimekutoa hospitali kukuleta hapa nyumbani ili uniambie ukweli. Hebu niambie kwa nini ulimsukuma Kamela?
Maskini mdogo wangu, hata sijui namsaidiaje. Analia tu.
Umeona eh? We ruka ruka tu. Ruka tu. Yatakukuta, ngoja.
Labda ni watu muongee. Upishe kidogo, naenda kuulizia pia kuna bili huko. Nakuja. Karibu.
Maisha ya bongo siri nyingi michongo.
Pole. Na mkono kama umevimba. Umeuma kidogo. Pole sana. Usijali, Mungu atakupa mtoto mwingine. Usiumie. Usilie tafadhali.
Kamila.
Usilie bwana.
Pole.
Ala. Safi.
Anaendeleaje sasa?
Sasa hivi namuona yuko poa.
Okay.
Si ndio? Pole bwana mzee.
Asante.
Labda niwache muongee.
Ya, usijali.
Upishe kidogo, naenda kuulizia pia kuna bili huko. Nakuja.
Sawa.
Karibu.
Vipi mama, unaendeleaje?
Maisha ya bongo kutafuta siri nyingi michongo imejificha.
Uko poa.
Pole sana. Lakini Kamila, hivi unajijua kwamba una dhambi sana wewe?
Nini?
Mdada watu wanavyokuhangaikia hivi, kumbe mimba ilikuwa ya mumewe. Akija kujua, ujione huruma eh?
Wewe ndio umekuja kusema.
Ah, niseme mimi, niseme yananihusu, niseme ya nini sasa wewe?
Sasa hiyo kujua atajuaje? Wewe nyamaza, kaa kimya.
Kwanza unilipe. Kwa sababu nimetunza siri, unilipe. Ah. Ah.
Kwani huwezi kufanya kitu mimi nikakutunzia siri?
Elini ulitunza siri yangu wewe. Wewe utunza siri yangu unapokujua wewe. Kwa sababu unaumwa, lakini ukishapona nitakupa vidonge vyako. Ila acha tabia hiyo. Sawa? Sio ya kwangu tena. Pole mama.
Niache hapo.
Haya, basi nikuache upumzike. Niko nje. Nikuletea nini? Chakula kidogo, maji.
Niletee kuku.
Haya. Kuku. Acha masiala, una operation ujue wewe. Ukila kuku atachomoka fyu. Mlo wewe. Nakuja basi sawa.
Haya, poa.
Haya.
Asante.
Haya.
Mke wangu, hebu kuwa na moyo, kwa sababu mimi na wewe ndio watu ambao tunatakiwa tumtie moyo, tuwe na moyo wa ujasiri, kwa sababu wewe ni mwanamke. Najua jinsi gani unavyoumia moyoni mwako, lakini hata mimi nguvu wa kutoa pesa kuweza kumsaidia hospitali ni kutokana na wewe mtoto. Kweli ana maumivu makali, analia muda wote, lakini tuko sehemu salama. Mimi naamini kabisa mambo yatakuwa vizuri. Mimi na wewe tuko kwenye mwenyewe, yeye mgonjwa. Mke wangu wewe acha, najua jinsi gani. Pole.
Shikamoo Mr. Edwin. Samahani na pole kwa yaliyotokea.
Hivi unajua mimi na mke wangu tumehangaika vipi kutafuta mtoto? Sasa unakuja kutuondolea furaha yetu kwa sababu ya upumbavu wako, hasira zako za kijinga. Sikiliza wewe, Usingekuwa mtoto wa bosi mwenzako, ningekuumiza leo. Una bahati nzuri kweli leo.
Maisha ya bongo Kutafuta siri nyingi michongo imejificha.
Nakuchukia na sitaki kukuona pumbavu. Shenzi kabisa.
Tabu.
Habari yako?
Salama. Natoka chumbani kwa Isabela sijamkuta. Amekuaga kwamba anaenda wapi labda?
Mama kuitwa kaniaga.
Umesema?
Uluvunju. Asokilepo hapo. Uluvunju.
Tabu, mimi naongea kitu ambacho kiko very serious. Naomba unijibu kwa lugha ambayo tunaweza tukaelewana.
Pilikisa bosi. Nasema asubuhi ameondoka, hajaniaga. Ndio hivyo tu.
Alikuwa amevaaje vaaje? Yaani kavaa kama anatoka anaenda dukani au kavaa kapendeza?
Sijui hata. Madamu hilo kila siku mimi hata sijawahi mnakili kwa kweli. Mimi namuonaga tu kila siku anapendeza.
Alipotoka umemwona hujamuona?
Kama nimemuona, kama sijamuona. Yaani kama inakuja alafu inapotea.
Hello Michelle. Ah. Mimi nimeshafika. Mbona umechelewa? Ah. Ah. Kwa hiyo unataka kusema nini? Ameenda wapi? Sasa atakuwa ameenda wapi? Ah. Okay, sawa. Basi wewe unakuja saa ngapi? Okay, sawa. Basi ukija utaniambia imekuwaje. Okay, sawa.
Usilale, usilale, amka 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 amka. Amka amka amka.
Hii burudani kwa madamu hii, burudani kwa wote.
Aya, aya, bebaneni mwende chumbani.
Una mashetani dada?
Wewe unanishika.
Bwana anakusaidia uende ukalale. Aya, amka basi. Aya. Sawa. Unajua kama wewe ni kibonge, basi jitahidi.
Hana miogopa.
Akinipiga sasa.
Akupigi bwana, tababu njoo mshike. Aya.
Ai ai.
Mtume, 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 mtume.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Haya mwenzangu, umemtoa wapi?
Mimi amenipigia simu, nasikia sauti yake, lakini alikuwa anaongea kama mtu aliolewa. Kwa hiyo nikatumia kumdanganya kumuuliza yuko wapi, akaniambia ndio yupo kwenye kuna baa moja nimemkuta huko Masaki. Akabidi nimchukue na ndo hali tangu hii nimemkuta hapo baa, anasema kila mtu na nini, kalewa. Inabidi nifika pale nianze kuomba watu msamaha kwenye nini taxi, njia nzima anaongea. Lakini nashukuru kafika salama, simu yake hii hapa.
Yesu.
Lakini sijui Isabella ana nini. Yaani
Na haujaongea naye chochote?
Michelle, hii hali unaiona ndo tangu nilipomkuta mpaka tunafika ndo hivyo, anaimba anacheka, anaimba anacheka, anaongea maneno ambayo hayaeleweki.
Thank you baba, you're the best kwa kweli. Hata sijui tungefanyaje bila wewe Akiamgani. Unajua nimemtafuta hii nyumba tangia asubuhi na kaza kumtafuta yeye.
Usijali Michelle. Ah, wahi kidogo.
Haya, asante.
Sawa.
Bye.
Sawa.
Taratibu.
Pole. Asante. Lakini Adrian, si unajua kama yule ni mgonjwa?
Sikatai, ni mgonjwa kweli. Nimekuambia hivi, tutafanya msaada huo. Bahati mbaya kafa. Ndugu zake hatuwajui na serikali haijui mambo ya msaada hayo.
Sasa kama hapo umeweka mambo ya kibinadamu, ina maana si binadamu mwenzetu anataka tumsaidie.
Kafa sasa.
Hataki kushauriwa. Ukorofi wake ule utotoni ule ulivyokuwa unamuona mtu mara mbili.
Machachari machachari Sasa hivi
Ina maana akikosea tusimwambie.
Michelle, njoo, mimi mbona Isabella afungui chumbani kwake? Sasa nimetoka naenda chumbani kwake, mlango wake nagonga kweli afungui. Baadaye tunachukua spare keys tunafungua. Namkuta Isabella yuko chini, mapovu yanamtoka mdomoni.
Kwa hiyo ni nini? Ni kitu gani? Hebu niambie. Kwa nini?
Yaani itabidi nikuangalie mpaka hapo utapokuwa sawa. Na usijali lolote, mimi niko kwa ajili yako. Nitafanya kila kitu, utakuwa sawa.
Tulieni, kila kitu kitakwenda sawa.
Nahitaji tu kujua kama yuko sawa, hilo tu.
Michelle, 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 subiri. Daktari amekwambia tulia. Sawa. Sawa.
Isabella.
Tulia. Sikia. Daktari amekwambia tuwe na amani. Anajua anachofanya, tulia, usijilaumu.
Hujamuona alivyokuwa.
Sawa.
Yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke,